Niliona Harmonize akisema kuwa anataka usainiwe kwenye record label yake, lakini sikujua ni kitu gani ambacho kiliendelea, mambo yakazimwa. Lakini baadaye kuna interview Hamisi BSS uliifanya ukasema kuwa mshikaji alikuwa anataka kutembelea kiki yako au upepo wako, naweza nikasema. Nataka nisikie kitu kutoka kwako kuhusiana na mchongo huu hapa, ilikuwaje, WhatsApp, nini kilitokea na nini kiliendelea?
Cha kwanza mimi nafikiri sisi ni vijana, ukizingatia mimi bado ni mdogo sana ambaye naingia kwenye hii sanaa. Kwa hiyo wakati mwingine naweza nikawa nazungumza vitu ambavyo haviko sahihi, na wakati mwingine pia naweza nikazungumza kitu pasi na kujua madhara yake au impact yake mbele na kuwa nini. Kwa hiyo huenda nilizungumza vile kwa bahati mbaya.
Kuna baadhi ya watu wanasema kuwa Madam Rita ndiye ambaye anambeba sana Hamisi kwa kipindi kile ambacho ulikuwa unashiriki. Comment kama zile ulikuwa unazichukuliaje au ulikuwa unajionaje sasa watu wakisema vile?
Cha kwanza niweke sawa watu kwamba watu wanasema mimi nilikuwa nabebwa, si mimi nabebwa. Unajua pale washiriki tulikuwa wengi, na ukiangalia pale kila mtu alikuja na hali yake. Kama mtu anasema yeye mimi nabebwa, basi na wewe nenda ukabebwe. Wewe nenda nawe ukabebwe afu tuone itakuwaje.
E bana majirani, leo ni siku nyingine tena na muda mwingine tunakutana kupitia Carrymastory TV. Naamini jirani yenu, jirani yako Nicky Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow kwenye Instagram account yangu. Umetisha sana, na mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri muda huu hapa si mwingine ni Handsome Boy Danson TK. Big shout out kwako kama tayari umekwisha kumfollow, na kama bado unaweza ukamfollow muda huu hapa ili utishe zaidi, au sio? Sasa leo wanangu, kama ambavyo nimewambia, ni siku nyingine, wakati mwingine tunakutana kupitia Carrymastory, na leo tumepata nafasi ya kukutana na mshikaji ambaye anajulikana kwa jina la Hamis, ila maarufu kabisa au jina maarufu kabisa ambalo tunamfahamu ni Hamiss BSS, kwa sababu alishiriki BSS mwaka uliopita nadhani. Sasa tutapiga story kuhusiana na BSS na muziki na maisha kwa ujumla, utapata kujua mambo mengi kuhusiana na yeye, au sio? Hamisi, mambo ni aje mwanangu?
Bwana kama kawa.
Hamisi yule ambaye alikuwa anaingia BSS mwaka jana na huyu ambaye anamuona sasa hivi, kuna utofauti. Hamisi kabadilika kimavazi, mewani na nini. Hivi ndivyo ambavyo ulifundishwa ulivyokuwa ndani ya BSS.
Mimi nafikiri ni wakati tu wa Mungu na kila kitu kinakuwa hivyo.
Okay. Sio kwamba BSS walikufundisha kujibrand, kuvaa vizuri, ma t-shirt, makao. Sababu nakumbuka mzee wa kipindi kile unaingia pale, ulikuwa unanipigia baraka share na nini, lakini sasa hivi wakati nakuja hapa ulikuwa umevaa cap japo umevua, sijui ni kwa nini.
Noma sana. Mimi nafikiri binadamu tunabadilika kila siku kutokana na tabia, kutokana na hali halisi inapokuwepo mazingira fulani. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Naomba niambie vitu vitatu ambavyo umejifunza kupitia BSS.
Cha kwanza nimejifunza ukarimu, lakini tofauti na hivyo nimejifunza jinsi ya kuishi na watu. Kitu cha tatu nimejifunza upendo kutoka kwa watu.
Upendo kutoka kwa watu.
Ndio, upendo kutoka kwa watu.
Hivi ni kweli kuwa huruma ya Hamisi ndio ilimfanya ikamfikisha top 6 BSS?
Hapana, sio huruma, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu na uwezo binafsi.
Mwanangu, na clip niliona Instagram kwa naimba kuhusu kupata zero, kuzungusha na nini. Hivi najivunia kupata zero form 4?
Kupata zero pia ni kipengele kingine. Kwa hiyo kila unachokipata mtu inabidi usherekee. Ukipata zero sherekea, ukipata 4 sherekea. Kwa hiyo zero nayo ni sehemu pia ya ufaulu.
Kuna zile story ukifeli na nini, mshikaji au hata mzazi anakuambia kufeli maisha sio kufeli shule. Huu msemo una maana gani kwako?
Binafsi ninavyoelewa kwamba kufeli maisha sio kufeli shule na kufeli shule sio kufeli maisha. Ni kwamba unaweza kwa shule una ukafeli, lakini bado katika mtaani huku ukafanikisha kwa mambo tofauti tofauti.
Kwa hiyo ni kweli kuwa kufeli shule sio kufeli maisha.
Ni kweli kabisa, kufeli shule sio kufeli maisha.
Naomba niambie vitu viwili au vitatu ambavyo hautakuja kuvisahau wakati unashiriki Bongo Star Search mwaka 2019.
Cha kwanza ambacho sitokuja kukisahau ni upendo wa Tanzania na upendo wa watu kadha wa kadha ambao walionyesha juu yangu. Cha pili sitokuja kumsahau Madam Rita, sitokuja kumsahau Madam Rita kwa upendo wake. Lakini cha tatu siweza kuwasahau Bongo Star Search kiujumla, kwa sababu wao ndio walionifanya leo mimi nikafika hapa, au wao leo ndio wamefanya mimi leo nipate nafasi ya kupiga story na wewe na kadhalika.
Kuna baadhi ya watu wanasema kuwa Madam Rita ndiye ambaye anambeba sana Hamisi kwa kipindi kile ambacho ulikuwa unashiriki. Comment kama zile ulikuwa unazichukuliaje au ulikuwa unajionaje sasa watu wakisema vile?
Cha kwanza niweke sawa watu kwamba watu wanasema mimi nilikuwa nabebwa, si mimi nabebwa. Unajua pale washiriki tulikuwa wengi, na ukiangalia pale kila mtu alikuja na hali yake. Kama mtu anasema yeye mimi nabebwa, basi na wewe nenda ukabebwe.
Wewe nenda nayo kabebu afu tuone itakuwaje.
Kipindi kile tulimuona Master J alikuwa hakuwa upande wako, naweza nikasema kama sio kauli mbaya, hakuwa upande wako sababu alikuwa anaonyesha ile Hamisi hawezi au Hamisi hana vile vigezo ambavyo yeye anavitaji au wao wanavitaji, lakini tuliona Madam Lita alikuwa anakupigania sana kipindi kile. Hivi kipindi kile ulikuwa unamchukuliaje Master J? Yaani ulikuwa unamuonaje? Ulikuwa unamuona jamaa kavu na nini? Wewe ulikuwa unamchukuliaje?
Unajua kama alikuwa kama nasema kama alikuwa anaweka magogo mbele, unajua ule ulikuwa ni wakati wa mashindano, na tofauti na hivyo wale ni watu ambao wamenitangulia katika sanaa, wao wanajua mambo mengi kuhusu muziki hata kabla yangu. Kwa hiyo kila mtu ana utashi, na ukizingatia ashakuwa pale kwenye kujaji ni zaidi ya miaka kadha wa kadha. Kwa hiyo yeye anajua vitu vingi. Unajua daima mtu huwezi kuwa sawa kwa kila mtu. Unaweza yule akakuona hivi ukaweza kidogo, mwingine akwambia hujaweza kidogo. Kwa hiyo ile ilikuwa nafasi yake na yeye alikuwa yupo sahihi kabisa. Mimi nilikuwa sioni tofauti yoyote, kwa sababu pale kila jaji hawezi akatoa majibu sawa, kwa sababu huyu anaona hivi, yule anaona hivi. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay, vizuri. Mwaka jana, mwaka ambao BSS ilikuwa na mambo mengi sana yalitokea, maneno yalikuwa mengi, tuliona sakata la kuchelewesha kwa Mesha kimtonyo wake na vitu kama hivyo, akaenda sehemu husika kudai ili alipo pesa zake. Nataka nisikie komenti yako kuhusiana na swala lile, vivyo nataka nisikie ushauri wako kuhusiana na zawadi mwaka huu. Unashauri ni zawadi gani itolewe ili mizozo isiendelee kuwepo?
Mimi nafikiri tukianzia kwa suala la Meshack kutokucheleweshwa zawadi zake, sijui labda kutokupewa alichoahidiwa kwa wakati, mimi nafikiri kwamba wao BSS na yeye mshindi ndo wanajuana zaidi, na mimi siwezi kulielezea kwa kina kutokana mimi sio mshindi na mimi sio muhusika wa hilo swala. Lakini labda cha kushauri kwamba mwaka huu watu ama BSS imeanza upya, watu wakashiriki, watu wakafanye, watu wakashiriki pia, kwa sababu wanajifunza vitu tofauti tofauti. Hata kama hujafika pale alipofika Hamisi au alipofika Meshack, basi huenda na wewe utafika katika hatua fulani, Mungu atakuwa ushaongeza kitu kingine kwa Mungu. Tofauti na hivyo kwamba zawadi, mimi nafikiri mimi sina mamlaka kuchagua zawadi gani, lakini mimi naona zawadi yote ambao wao wanahisi ni sahihi, hata isipokuwa pesa au ikiwa pesa ambao wanaona ni sahihi kwa kuwapa washindi, basi wawape tu, kwa sababu tofauti na zawadi wao wametupa kitu kikubwa ni zaidi ya hiyo zawadi. Kwa sababu leo mimi nimejulikana, ingekuwa zawadi nishatumia, kama ni hela, kama ni chakula nishakula nishakimaliza, lakini hicho alichonipa mimi kujulikana ni kitu kikubwa sana.
Oya wazee, Hamisi huyo ambaye ulikuwa unamjua wewe kipindi kile cha BSS sio huyo ambaye mimi napiga naye story sasa hivi. Hamisi yule alikuwa anatuvaa bakashia, lakini naomba niwaonyeshe kwanza hairstyle yake ambayo amenyoa. Hebu Hamisi inama kidogo mwanangu, one hairstyle kwanza. Wajue kwamba huyu ni Hamisi mwingine, Hamisi wa mwaka 2020. Hamisi, maisha baada ya BSS yakoje mtaani?
Maisha baada ya BSS, namshukuru Mwenyezi Mungu kile ambacho BSS walinipa basi nimeweza kukiendeleza, kwa sababu ule umaarufu amenipa ambao sasa hivi mtaani wananipokea vizuri, naanza kuachia kazi zangu, nafanya vile kazi pale napoweza. Ndugu yangu, blaza wangu Bwana Otieno ananisaidia, kina Momba na watu wengine kadha wa kadha wanaweza kunisaidia. Kwa hiyo pale walipoisha BSS mimi kunisaidia, basi mimi napoendeleza. Kama sasa hivi unaona kazi yangu mpya umesahau. Kwa hiyo niseme tu nawashukuru sana Bongo Star Search na kwa watu wengine na watu wengine ambao wanaweza kuwekeza nguvu kwangu ama wanaweza kunisaidia kadha wa kadha, basi wasisite, waendelee kunisaidia, kwa sababu mimi ninaamini kama waliweza kunisaidia katika BSS kwa kunipigia kura, kwa kuniangalia na kadha wa kadha, basi hata huku mtaani baada ya BSS wanaweza kunisaidia tena.
Maisha ya kuwa maarufu unaonaje? Kwa sababu naamini kuna marafiki ambao wanasema sasa hivi Hamisi anaringa kinyama mtaani.
Binafsi lazima watu waseme hivyo, kwa sababu maisha ya umaarufu ni tofauti, kwa sababu kuna vitu vinakuwa vinakulimit usifanye, na kuna vitu pia kufanya, kuna sehemu pia inabidi usifike, kuna vitu inabidi ufanye. Kwa hiyo hivyo maisha yanabadilika kutokana na labda zamani ilikuwa inaita simu moja kwa siku, lakini sasa hivi inaweza kaita simu 10, na ukiangalia katika simu 10 hizo zote, simu 9 zote zinakuwa zina maana za msingi, lakini simu moja tu anakuambia vipi Hamisi, kama kawa alikuwa anakusalimia tu. Sasa kama mtu anaona tofauti kama pale utakompokelea au ujibu simu zake kwa wakati.
Kwa Hamisi mwanangu, hutaki salamu kutoka kwa washikaji?
Sina maana hiyo. Unajua, nachozungumza ni kwamba watu wanaweza kuona mabadiliko kwa kitu kidogo sana. Wakati unafanya kazi kwa studio na rekodi, wakati uko labda uko location una shoot, mtu na wakati anakupigia simu na kusalimia tu, mwanangu vipi, kimya sana. Sasa ukishindwa kumpokelea ndo anakuona anakuambia unalinga, na yeye anaenda kumwambia rafiki yake kwamba unalinga, rafiki yake anamwambia rafiki yake, wanaaminishana.
Tukiachana na muziki, Hamisi ana deal na mchongo gani mwingine?
Tukiachana muziki, vitu vipo vingi ambavyo navifanya, lakini siwezi kuvizungumzia sasa hivi. Vikifika wakati wake basi nitavizungumzia.
Kitu gani mwanangu, biashara za magendo ni vipi?
Hamna, unajua sio kila kitu cha kukiweka wazi, lakini naamini kwamba muda utakapofika basi nitawaambia watu kama nafanya nini na nini.
By the way, nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Naona kazi zako unajaribu sana kupushi muziki wako, ni kitu kubwa sana. Nataka nijue kuwa Hamisi sasa unafanya kazi chini ya management au ni washikaji tu wana support?
Nikisema chini ya management yoyote ni uongo. Mimi sipo kwenye management yoyote, ila bali kwamba kuna timu ama nguvu ambayo tunajitahidi. Kama ilitokea kuelezea hapo kabla, niko na ndugu yangu, brother wangu Bwana Otieno, nilizungumzia nikasema kina Momba, kina Golden, kina nani, watu wengi kadha wa kadha wa kadha, kina Beka ambao wao tuna kwa pamoja hawana kitu kikubwa, ila ni ule ushauri, ni pale tunapoweza kushikana mkono tunavutana. Awali nilisema, kwa hiyo kwa mtu yote ambaye anaweza kunisaidia, kunisupport, kuongeza nguvu kwangu, basi asisite, milango iko wazi.
Nikurudishe nyuma kidogo, wakati upo BSS, nakumbuka last time niliona Harmonize akisema kuwa anataka usainiwe kwenye record label yake, lakini sikujua ni kitu gani ambacho kiliendelea, mambo yakazimwa. Lakini baadaye kuna interview Hamisi BSS uliifanya ukasema kuwa mshikaji alikuwa anataka kutembelea kiki yako au upepo wako, naweza nikasema. Nataka nisikie kitu kutoka kwako kuhusiana na mchongo huu hapa, ilikuwaje, WhatsApp, nini kilitokea na nini kiliendelea?
Cha kwanza mimi nafikiri sisi ni vijana, ukizingatia mimi bado ni mdogo sana ambaye naingia kwenye hii sanaa. Kwa hiyo wakati mwingine naweza nikawa nazungumza vitu ambavyo haviko sahihi, na wakati mwingine pia naweza nikazungumza kitu pasi na kujua madhara yake au impact yake mbele na kuwa nini. Kwa hiyo huenda nilizungumza vile kwa bahati mbaya, na kabla nilishawahi kuomba radhi na nikaomba msamaha kwa Watanzania na nikaomba watu msamaha. Kwa walionielewa walinielewa, lakini wale wasionielewa mpaka leo wanaendelea kuzungumza kitu kama hicho. Lakini katika swala la Harmonize na mimi binafsi nisiwe mnafiki, natamani pia kusaidiwa na yeye, lakini tofauti na hivyo natamani pia siku moja kuwa miongoni mwa watu wake ambao nitakuwa chini yake ama nitakuwa watu wamenisaidia. Lakini sio Harmonize tu, na watu wengine ambao wanaweza kunisaidia natamani sana, kwa sababu bado safari ni ndefu na ukizingatia bado niko mwenyewe hivyo na kwa ngumu, ndio maana hata ukiangalia kazi zangu zinakuwa zinatoka kwa kuchelewa sana. Kwa hiyo ni mambo tu ambayo yalitokea katikati ya kuwa sawa zaidi, lakini ninaamini siku moja huenda Harmonize atanisaidia, ama sio Harmonize tu basi mtu mwingine labda sasa hivi ananiangalia kupitia Carrymastory TV, ambaye ananiangalia au yule hata ananisikiliza sasa hivi, huenda naye pia atanisaidia, kama sio kwa kitu basi hata kwa maneno.
According kwa kile ambacho kilitokea kuhusiana na Harmonize, kumuongelea vile ambavyo ulimuongelea na ukaomba, ulimfuata Harmonize au ulimpigia hata simu kumwambia brother, kwa kitu ambacho nilikiongea, I'm sorry na kitu kama hicho.
Mimi nafikiri kwamba sio rahisi kutokana, awali nilisema unajua kitu unaweza kufanya watu wakaona kama umebadilika. Kwa mfano yeye binafsi ni mtu ambaye yuko busy na mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo unaweza ukawa unampigia simu kwa wakati ambao unaamini wewe ni sahihi kwako, lakini ni wakati ambao yeye pia yupo katika shughuli zake ama mambo mengine. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba nitaendelea kujitahidi kama nilivyojitahidi hapo awali kumtafuta ili siku moja niweze kupata hata kukutana naye au niweze hata kuzungumza naye mawili matatu, lakini inakuwa sio rahisi hata kuwafikia watu wake pia, kwa sababu naye anakuwa na mambo yake binafsi.
Nakumbuka Harmonize aliulizwa kuhusiana na kukusaini wewe kwenye record label yake, akasema kuwa alikuwa tayari kukusaini, lakini kabla ya kukusaini alipigiwa simu na akaambiwa kuwa upo chini ya usimamizi. Nataka kujua sasa hivi umeniambia hauko chini ya usimamizi. Kauli kama hii labda ulijaribu kama ambavyo nilikuuliza mara kwanza, ulijaribu labda kumpigia simu?
Binafsi nakumbuka katika interview yake moja alisema kwamba alitamani kunisign na record label yake ya Konde Gang, lakini alipigiwa simu na akaambiwa kwamba nipo chini ya usimamizi. Mimi ni shabiki yake mkubwa ambaye nafuatilia kile anachokifanya. Mimi katika kitu ambacho kinanichanganya mpaka leo hii kinanichanganya au kinanistaajabisha ni nani ambaye alimwambia kwamba mimi ananisimamia. Laiti kama ningalijua ningemwambia mtu, ningemkataza, hakuna ananisimamia. Yaani naamini huyo mtu ndo alizuia ugali wangu. Yaani simjui ni nani, na nadhani haikuwekwa wazi sana, lakini huenda kuna mtu ambaye labda alimpigia au labda aliamini kwamba yupo karibu na mimi na akajibiwa hivyo. Na kwa wakati huenda ilikuwa ni sahihi, kwa sababu sijui mimi binafsi ni nani. Unajua mtu ambaye yupo kwenye management yoyote, mtu yoyote anaweza akasema bwana yule ni msanii wangu, na usikatae kutokana labda yeye ni mtu wake wa karibu au labda yeye ni rafiki yake. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba alimwambia kwamba mimi kuna mtu sijui kuna management inanishikilia, sijui niko nayo. Hapana, na kama ananisikiliza sasa hivi au ananiangalia pale ambapo anapoweza, au kama tu labda inakuwa ngumu kunisaini, basi hata kunisaidia chochote ambacho nafikiria, hata ushauri wake au hata video tu moja au audio moja, itakuwa mfanya mchango mkubwa sana katika sanaa yangu. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay, nadhani atakuwa amekusikiliza Harmonize sasa hivi kama anatucheka kupitia Carrymastory TV, atakuwa amepata ujumbe huu na hata watu wake karibu basi watamsogezea hiki ambacho wewe umekisema. Kama ambavyo nimekuambia mara kwanza, nimekupongeza kwa kazi ambayo unaifanya. Naona video nzuri sana. Video hii umefanya kwa nani kwanza na audio na vitu kama hivi?
Cha kwanza naweza kumpongeza producer wangu True Name ambaye pale amefanya Free Nation pale kwa Nei. True Name ambaye kwa msaada wake, unajua mimi sina kitu, msaada wake ule ambaye ameufanya kwangu kwa kunitengenezea audio, lakini pia namshukuru director Otieno ambaye kwa msaada wake pia yeye amefanya jambo likawa. Kwa hiyo audio ni True Name producer na video director ni Otieno. Hao watu nawashukuru sana sana, wamefanya leo mpaka video yangu umesahau imeonekana.
Naambiwa siku hizi DM ya Hamisi mabebe bebe wana slide sana.
Kawaida kawaida. Unajua mtu ukiwa katika sehemu fulani, katika umaarufu fulani, basi watu ndo wao nao. Unajua ndugu zetu hawa. Tusikatae fursa, mambo kwa wakati, yeah.
Wala kumalizia sasa kwa washikaji ambao wanakucheki na nataka uambie ngoma yako inapatikana wapi ili wasogee wasikilize na wasupport kama.
Bwana, cha kwanza nipende kuwashukuru Carrymastory kwa fursa hii. Mimi naamini ni fursa kwangu binafsi kwa sababu sio kila mtu anaweza kupata nafasi kama hii. Lakini pia wasisahau kunifollow Instagram kama Hamisi_official01. Wasisahau kusubscribe kwenye channel yangu mpya ya Hamiss BSS. Ngoma yangu mpya Umesahau, naomba ka subscribe, ka like, comment na vitu kadha wa kadha. Nawapenda sana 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 sana. Siku nyingine.
Oya, huyo si mwingine ni jirani yangu Hamiss BSS. Nishapiga naye story kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Nadhani umesikiliza kubadilika muonekano wake. Sasa hivi Hamisi havai barakashia kama zamani, hatuvalii makanzu. Sasa hivi tunaona hata hairstyle yake kama ambavyo unaiona, ana bonge la way, miwani kali na nini, mambo yanabadilika, au sio? Bana, mimi jirani yako, kitu ambacho naendelea kukukumbusha ni kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV ili uendelee kupata mastori yote ambayo yanaendelea mjini au mjini wenyewe wanasema. Mtu ambaye anafanya anaonekana ni Danson TK Handsome Boy. Usha kujiuliza kwa nini namuita kila siku Handsome Boy? Hebu nenda kwenye Instagram account yake ukamcheki, au sio? Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.